بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ويقول تبارك وتعالى أيضا: وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. Wasikilizaji wapendwa, mahala popote mlipo, sauti ya Radio Rahma inapofikia, leo nina furaha kubwa sana kuwa saa kama hii niko katika studio za Radio Rahma. Sisemi kwamba saa kama hii watu wanisikiliza, kwa sababu najua mara nyingi watu wanisikia kwa kutupitia ma CD ambayo kwamba yako hapa, lakini leo si CD, ni mimi mwenyewe niko ndani ya studio nazungumza na wasikilizaji wapendwa, wasikilizaji ambao kwamba wapenda kusikiliza ya kheri, wapenda kusikiliza mazuri, hasa katika masiku ya kheri na masiku ambayo ni mazuri. Kama namna ilivyoashiriwa kwamba maudhui tutakayozungumzia ni fadhail yaumi Arafa, fadhila za siku ya Arafa, siku ambayo ni kubwa sana, siku ambayo kwamba ni tukufu sana, siku ambayo kwamba ina uzito mkubwa sana katika haji na ina uzito mkubwa sana katika Uislamu. Na ninachopenda kwa wasikilizaji wapendwa ni kunisikiliza kwa makini sana, kwa sababu saa nyingine huwa watu fulani waweza kumsikia mtu wakitoka pale, kula mmoja akaenda katoa habari kiyeye, alozungumza ni mmoja mmoja, lakini kwa bahati amesikiwa ni wengi. Sasa wale wengi, kula mmoja ikawa sasa huenda kutoa habari kulingana na yeye, amesema hivi, ule amesema vile, akaongezewa ambayo hakuyasema, akapunguziwa ambayo ameyasema. Si uzuri namna hiyo. Uzuri tusikilizane kwa makini na tusikilize nini tunachosema, na saa kinapobalighishwa kisiongezwe, au ukiongeza sema nimeongeza mimi hiki, na usipunguze, au ukipunguza useme kwamba haya ndio machache, mtu atafahamu kwamba kuna mengi. Haya ndio machache aliyosema, mtu atafahamu kwamba kuna mengi ambayo labda wewe hukuyaishiria, lakini yeye mwenyewe pia aliyasema. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtendaji wa hikma, na mara nyingi sana fi Qur'anihi al-Majid ajisifu kwa kuwa yeye ni mwenye hikma. Na hikma kama ulama wanavyotuambia, alhikmatu wad'u shay'i fi mawdhi'ihi almunasib. Hikma ni kuweka kitu mahala ambapo panasibiana na kitu kile kuwa pale. Maana ukifanya kinyume cha hivyo utaambiwa huna hikma, lakini ukifanya hivyo kwamba kitu hiki chanasibiana kiwe hapa, huyu ni baba yanasibiana nimfanyie kadhaa, huyu ni ami nimfanyie kadhaa, huyu ni mwalimu nimfanyie kadhaa, kila kitu ukakiweka fi mawdhihi almunasib, basi wewe utaambiwa ni hakim, na kile ulichokifanya kitaitwa ni hikma. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake matukufu ambayo huyakariri sana ndani ya Qur'ani ni Al-Hakim, kwamba yeye ni mwenye hikma. Na hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yadhuhiri fi kulli ma khalaq, katika kila alichokiumba ndani kuna hikma. Arafaha man arafaha wa jahilaha man jahilaha. Hikma ile mwenye kuijua amebahatika kwamba ameijua, lakini na kuna wengine pia hawajui hikma ya vitu. Na kwa bahati mzuri ni kwamba dini yetu haikutalazimisha kwamba kila kitu tujue hikma yake ni nini.
Hilo alhamdulillah dini haikutulazimisha. Tatawadha mathalan, taosha viungo maalumu. Dini haikutumia lazima tujue kwa nini kuosha uso kisha mikono na mikono mpaka mahala fulani kisha kichwa, hatukwambiwa lazima tujue hikma yake nini. Twaswali swala tano alfajiri, kwa nini imekuwa ni mbili? Hatukwambiwa lazima tutafute hikma kwa nini alfajiri imekuwa ni rakaa mbili. Lakini hikam ziko. Sangine ulama watubainishia hikma ya hizi ibadat, watubainishia hikma katika mambo mengi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ima ametutaka na kutuita tuyafanye au ametukataza kuyafanya. Taambiwa hili tumekatazwa kwa hikma, kuna kadhaa kadhaa. Hili tumetakiwa kufanya kwa sababu kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo Mola ni hakim na utendaji wake ni wa hikma, lakini si kila mmoja kwamba hikma aweza kuijua, na kwa bahati dini haikutulazimisha kwamba kula jambo tujue hikma yake nini. Hapa kuna kisa kabla sijaenda mbele. Kuna bana siku moja alimuuliza shekhe au mwendani wake, hili sikio limeumbwa hikma yake ni nini? Kwa sababu kama ni kusikia si ni hii tundu ndio ambao kwamba mtu usikizia. Sasa hili dude la juu hili kazi yake ni nini? Hikma yake ni nini? Shekhe akamwambia sijui. Akamwambia basi mimi nitatafuta mpaka nijue hikma yake. Basi akenda akenda, ikawa auliza, kuna mmuuliza hajui. Akafika mahala akamkuta fundi saramala, shika msumeno wake ule kwenye mbao, mara pop ameshika rula na kalamu, piga mstari, mara kalamu amerudisha kwenye sikio. Sema ala, kumbe ile sikio faida yake hikma yake ni kuwekea kalamu. Sasa yeye akarudi kiyeye, sasa shafahamu kwamba hili limeumbwa hikma yake ni kuwekea kalamu, lakini mbona wewe hukuweka? Ameweka yeye tu. Kisha mbona yeye ameweka la kushoto tu, la kulia tu, la kushoto hakuweka? Sasa kitu namna hiyo. Kwa hiyo lakini vitu vina hikma. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba miezi 12. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Miezi ni 12, na katika hiyo 12 kuna arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ina daraja, ina rutba, ina sharaf ambayo haiko katika miezi mingine isiyokuwa ile. Na taban yajulikana mwezi wa Dhulqaada ambao kwamba ni baada ya Shawwal, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram, thalathatun sard, hii mitatu imefuatana. Kisha kuna na mwezi wa Rajab ambao kwamba baina Jumada wa Shaaban, Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Hii katika miezi 12 ina rutuba kubwa sana, ina daraja kubwa sana. Sasa utaona Dhulqaada na Dhulhijja kwanza iko katika al-ashhurul hurum, katika minaha arba'atun hurum utaiona hii iko. Kisha Mola alipotuambia al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, utaona miezi hiyo maalumati ni Shawwal na Dhulqaada. Dhulqaada imeingia tena, iko kule katika arba'atun hurum, iko hapa katika ashhurul hajj. Kisha kuna na Dhulhijja. Dhulhijja kuna baadhi ya maimamu ni yote kwamba ni mwezi katika al-hajj ashhurun ma'lumat. Kuna wengine la watuambia ni zile siku 10 tu katika mwezi wa Dhulhijja. Hayo kwa tafsiri mtu anaposoma katika vitabu atapambana nayo. Ni imamu gani ambao kwamba amesema Dhulhijja yote ni katika ashhurul hajj? Ni kina nani? Jumhuri ni kwamba ni zile siku 10 tu. Hayo yote yako. Sasa angalia mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja umeingia katika ashhurul hurum, umeingia katika ashhurul hajj. Sasa haya yote ulama wanapoyataja watuonyesha hikma na watuonyesha tofauti iliyoko baina ya mwezi na mwezi mwingine au baina ya siku na siku nyingine. Katika huu mwezi wa Dhulhijja ambao tuko ndani yake, Mola Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tunapoisoma twadhihirikiwa ni mengi sana, na ni wasia ambao kwamba tuutoa kwanza kuzihusia nafsi zetu, kisha na kumuhusia kila Muislamu na kila msikilizaji kwamba tuisome sana Qur'ani na tuwe na tadabbur saa ya kuisoma Qur'ani. Qur'ani ndiyo mamba al-ulum, ndiyo masdar al-ma'rifa, matimbuko ya ilmu na maarifa ni Qur'ani. Sasa tuisome Qur'ani Na saa tunapoisoma Qur'ani tuwe tosoma na tuna hudhur kamil. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani yatuonyesha hii miezi namna ilivyo na haya masiku ambayo kwamba tuko ndani yake. Masiku haya ambayo kwamba ni al-ashr min Dhulhijja, masiku ya 10 la kwanza la Dhulhijja, unaposoma Qur'ani utayaona yana taabiri nyingi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan katika surat Al-Anfal, wa wa'adna Musa, surat Al-A'raf, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin. Musa, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwahidi kabla ya mukalama kwenda kuzungumza na Mola wake, kallama Allahu Musa taklima, afunge siku 30. Wa wa'adna Musa 30 laila, na baada zile siku 30 ndio atakwenda kusemezana na Mola wake. Akafunga siku zile, baada ya kumaliza, kabla ya kwenda, fastankara khalufa famihi, akaliona kanwa lake Sayyidina Musa kidogo limetaghayyar, fastak. Katika tafsiru al-Qurtubi na tafasiri ukhra watuambia akapiga mswaki, akaambiwa malaika kumlingania, mbona umefanya hivyo? Akasema kwa sababu kadhaa. Ndio akaongezewa siku 10 nyingine, fatamma miqatu rabbihi 40 laila, na siku 10 zile ilikuwa ni hizi. Kwa hiyo Sayyidina Musa alifunga mwezi wa Dhulqaada na ilikuwa ndio 30 kwanza alizoahidiwa. Lilipotokea lililotokea, akaongezewa siku 10 nyingine zikawa ni hizi al-ashr min Dhulhijja. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Siku hizi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapanazo ndani ya Qur'ani, walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri wallayli idha yasr. Walfajr, Mola Subhanahu wa Ta'ala aapa kwa alfajiri. Na qasam ndani ya Qur'ani inapokuja lazima uipeleleze kile kitu chochote Mwenyezi Mungu anachoapa nacho, lazima kile kitu kina uzito. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekatazwa sisi kuapa, man kana halifan falyahlif billah. Hufai kuapa kwa babako, hufai kuapa kwa mamako, wala kwa chochote. Waswahili saa nyingine wanapotaka kuapa hulifanyia taukidi lile analolia pia, ukamwona ameweka kidole kwenye shingo, wallahi vile, yani kana kwamba hili jambo ni zito, hata kama ni kuchinjwa niko tayari mimi. Ndio hikma ya saa nyingine Mswahili anapoapa kuweka kile kidole shingoni, wallahi, lakini iwe ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa kingine la. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapana vingapi ndani ya Qur'ani? Ndio al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ana kitabu chake Al-Aqsam fil Qur'an, viapo kuonyesha hikma ya mahala Mwenyezi Mungu alipoapa na kula alichoapa nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina hikma gani. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa alfajiri. Hapa kuna viapo vya kufuatana, walfajiri, na apa kwa alfajiri, qasamun bilfajr. Mola Subhanahu wa Ta'ala aapa kwa alfajiri. Ama ni alfajiri gani? Sasa hayo ni ya ulama tafsiri, wenye kusema ni fajiri yaumi Arafa, wenye kusema la ni fajiri yaumi nahari, wenye kusema ni ayu fajiri, ni alfajiri yoyote, kwa sababu alfajiri katika sala ina utukufu wake. Salatul fajri kama tunavyosoma ndani ya Qur'an, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda, katika suratul Isra, inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Qur'ani alfajiri, na hii inna qur'ana alfajri si Qur'ani, hakika swala ya alfajiri. Lakini mbona taabiri imekuja inna qur'ana alfajri, haikuja inna salata alfajri? Hikma ya kuja taabiri kwa sura hii, ulama watuambia kwa sababu swala ya alfajiri yatakiwa iswaliwe kwanza, raka zake ni chache. Sasa kisomo kisiwe ni kichache pia. Usiiswali alfajiri kwa inna a'tainaka na qul huwallahu, toba itasihi, kusihi tasihi, lakini hata maamuma ambao kwamba hawana fikihi watakulaumu.
Raka ya kwanza umesoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, Allahu akbar. Raka ya pili baada Fatiha qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Taban as-salatu sahihatun, sala ni sahih, lakini hata maamuma ambao kwamba hawana fiqihi wala hawana elimu, kwamba shekhe vipi bwana, dakika 2 tu, dakika 3 tu alfajiri. Inna Qur'an alfajr, sala ya alfajiri, kuja taabiri Qur'an alfajr, maana yatakiwa Qur'ani katika sala ya alfajiri ambayo rakaa zake ni chache iwe ni ndefu zaidi Qur'ani, isomwe kwa urefu zaidi Qur'ani. Sasa alfajiri yoyote, naam, inna Qur'an alfajiri kana mashuhuda, sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Kwa hiyo wengine ulama watuambia walfajiri ni ayu fajirin, ni alfajiri yoyote. Wengine watuambia la, ni fajiri yaumi Araf. Hizo ni aqwal ambazo kwamba ziko lada almufassirin, kwa wanazuoni wenye kufasiri. Walfajri wa layalin ashr, baada Mwenyezi Mungu kuapa kwa alfajiri wa layalin ashr, na masiku 10 haya katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja, ambao ndio yale waatmamnaha bi'ashrin. Mola Subhanahu wa Ta'ala pia yuqsimu biha, aapa kwa masiku haya walfajri wa layalin ashrin, kisha washafi'i walwatr. Mola aapa kwa shafi'i, kisha aapa kwa watr. Watr bifathi alwawi kama huwa alwitr bikasri alwawi pia ni qiraa. Washafi'i walwitr washafi'i walwatr kilahuma thabat, imethubutu katika kusoma. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa kwa shafi. Sasa shafi ni gani? Witr ni gani? Hao ni masala ambayo ulama katika tafasir wameyafahamisha. Wengine watuambia watr ni yaumu Arafa ambayo kwamba ni mwezi 9. Shafi'i ni 10, ni ile namba ambayo kwamba hugawanyika ndo Shafi'i. Watr ni ile ambayo kwamba haigawanyiki, 1, 3, 5, 7, 9 wa hakadha. Kwa hiyo walwatr wengine watuambia ni yaumu Arafa ambayo ni mwezi 9. Washafi'i ni yaumu nahar ambayo ni mwezi 10. Na yako mengi yaliyosema ambayo lao tutaingilia na kuwafuatilia wakati hauwezi kutundukia, lakini tuiangalie yaumu Arafa. Yaumu Arafa na fadhaili zake ambayo iko katika haya masiku 10, walayalin ashrin. Katika haya masiku 10 kuna yaumu Arafa ambayo ni kula mwezi 9 wa mfungo 3, huwa ndio yaumu Arafa, kula mwezi 9. Ikiwa mahujaji wamekwenda kuhiji, hawakwenda kuhiji, kama safari hii kwa bahati imetokea, watakuwa ni wao wa Saudia tu, lakini lao ingelikuwa pia na Wasaudia hawakwenda, ingelikuwa mwezi 9 wa mfungo 3 ni yaumu Arafa vile vile. Sio kwamba jina lingelibadilika kwa sababu hakuna alokwenda kusimama Arafa, jina litabakia na yaumu Arafa hata ikiwa hakuna alwuqufu bi Arafat, watu hawakusimama Arafa, lakini kula mwezi 9 ni yaumu Arafa wa mfungo 3. Na haya masiku kwa bahati ya ulama watuambia kuanzia mwezi 8 wa mfungo 3, mwezi 8 wa mfungo 3 yaitwa yaumu tarwiya. Wenye kusoma haya wayaelewa, ambao ndio siku mahujaji wanapotoka Maka wakaelekea Mina, na wanapofika Mina mahujaji wale huwa bado wako katika nini? Wako katika haram. Sasa utaona mwezi 8 yaitwa yaumu tarwiya, na mwezi 9 ndio hii yaumu Arafa tunaizungumzia, na mwezi 10 ni yaumu nahari, mwezi 11 ni yaumul qarri, mwezi 12 ni yaumu nafri al-awwal, mwezi 13 ni yaumu nafri thani. Nafikiri ni lugha au ni ibara ambazo kwamba zafahamika. Mwezi 8 ni yaumu tarwiya, mwezi 9 ni yaumu Arafa, mwezi 10 ni yaumu nahar, siku ya kuchinja ile. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Kwa hiyo mwezi 10 ile ni yaumu nahar, na mwezi 11 yaitwa yaumul qar. Pengine labda hii kidogo ndio za kutatiza cha tusherehe. Al-qar wanavyotuambia ulama ni athubut, qarra maanahu thabata. Sasa yaumul qar imeitwa ile mwezi 11 kwamba ni yaumul qar, maana siku ya kuthubutu, maana mahujaji wote huwa wako Mina, hakuna aloruhusiwa kutoka. Wametoka Arafa mwezi 9, yaumun nahari ile imeingia mwezi 11, wote wako Mina. Sasa ile ni yaumul qar, Wametoka yaumun nahar wameingia mwezi 11 yaumul qar, bimaana thubut, wote mahujaji wako Mina. Kisha itakuja mwezi 12 itakuwa ni yaumun nafri alawwal, siku ambayo kwamba wale watu wakifanya rami waweze kuruhusiwa kuondoka. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmain fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Kwa hiyo haya ndiyo majina kila siku katika hizo umeona jina lake. Kuanzia mwezi 8 ni yaumu tarwiya, mwezi 9 yaumu Arafa, mwezi 10 yaumu nahari, mwezi 11 yaumul qarri, mwezi 12 yaumu nafri alawali, mwezi 13 yaumu nafri athani. Sasa yaumu Arafa, siku ya Arafa ni siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza sana na ameipa fadhailu jamma, na Mola Subhanahu wa Ta'ala afanya atakalo kwa amtakao na akitakacho. Siku hii ameipa fadhail, siku hii ameipa mazaya ambayo kwamba ni mengi kabisa. Kwanza itosheke ile kwamba hija ni Arafa. Alhajju Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia. Na hapa kidogo kuna jambo ambalo kwamba tuliishirie, kuna Arafa na kuna Arafat. Mal farqu bainahuma? Arafat wanavyotuambia ulama ni lile eneo maalum ambalo kwamba liko kule Maka na liko nje ya haram. Ile Maka kuna ni haram na kuna hududul haram kama ilivyokuwa Madina, na yako haya mtu aweza kuyaona, na ukisoma katika fiqh sunna ya As-Sayyid Sabiq utaona ameelezea zile hududul haram, janubi ni kutoka wapi mpaka wapi, shamali ni kutoka wapi mpaka wapi, sharqi ni wapi mpaka wapi, gharbi. Angalia katika fiqh sunna utaona zile hududul haram zimeelezewa. Sasa kuna haram, umeingia ndani ya haram, kisha kuna nje ya haram. Mahujaji wanapokuwa wako Maka wako ndani ya haram, mahujaji wanapotoka Maka kwenda Mina bado wako ndani ya haram, mahujaji wanapokuwa wako Muzdalifa wako kwenye haram, lakini mahujaji wanapokuwa wako Arafat hawako ndani ya haram. Arafa iko nje ya haram, na ile eneo lile la mkulu wa Arafat, sababu Arafa ni jina la ile siku, ama lile eneo fa idha afaltum min Arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharami wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina allalin thumma afidu min haythu afadha an-nasu wastaghfiru llaha inna allaha ghafurur rahim. Sasa Arafat ni lile eneo maalumu ambalo kwamba lajulikana, na kwa bakhti As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki alimu al-Hijaz, yeye amezungumzia kwamba eneo lile ni mailani tulan wa mailani ardhan, urefu wake ni maili 2, ambao maili tunajua ni kubwa kuliko kilomita, na upana wake pia ni hivyo hivyo, na akaelezea zile hududi zake. Hayo ni masala mengine ambayo kwamba si maudhui yetu kwa leo, lakini Arafat ni pale mahala lile eneo ambalo lile eneo haliondoki, liko siku zote. Lile eneo ambalo kwamba laitwa Arafat, fa idha afaltum min Arafatin, ile ni ardhi maalumu, ni eneo maalumu lile, ukenda siku yoyote saa yoyote liko. Lakini Arafa ni mwezi 9 wa mfungo 3. Sasa mwezi 9 wa mfungo 3 sio siku yoyote uko, hapana. Kama leo sasa hatuko katika mwezi 9 wa mfungo 3. Kwa hiyo mwezi 9 mfungo 3 ni wakati maalumu, huja wakati ule papa ukimalizika basi hupati tena mpaka mwakani. Sasa waweza ukienda kulipata eneo la Arafa saa yoyote wakati wowote, lakini sio kwamba saa yoyote na wakati wowote kama umekuwa na Arafa wewe umepata hija, mpaka vitu viwili vipambane. Ipambane hii huu wakati ambao kwamba ni mwezi 9, kisha wakati ule ukupate uko mahala pale kwa nia zile ambazo kwamba zafahamishwa katika al-kutubu al-fiqhiyya. Sasa mwezi 9 sisi hapo utatupitia ule wakati ukifika, lakini hatuwezi kuhirimia hija na ukasema alhamdulillah mwaka huu nimehiji mimi. Umehirimia wapi? Radio Rahma studio kule. Sasa mwezi 9 nilipofika mimi nilikuwa Radio Rahma nikatia nia, Mwezi 9 sawa umekupitia uko Radio Rahma sasa, lakini Radio Rahma si Arafat. Ule mwezi 9 ukupitie na wewe uko eneo lile, na eneo lile nalo likikupitia iwe una maandalizi ya hija, kwa sababu hata lile eneo kwa wakati ule wewe uko wako, lakini wewe kama huna maandalizi ya hija. Sisi tuenda mara ngapi ukaona watu fanya khidma, wako Pakistani kufanya khidma, wamevaa nguo zao za kawaida, hawana ihram, wamevaa masuruali, wamevaa matshirt, wamevaa na nini na nini, wafanya kazi kufunga mahema, kufungua mahema. Sasa wale hawako ndani ya hija, lakini angalia wakati wanao na mahala, lakini wako ndani ya hija. Sasa Umu Arafa mwezi 9, ambayo kwamba ni kula mwezi 9 wa mfungo 3, siku ile yaitwa Yaumu Arafa, siku ambayo kwamba fadhaili zake ni kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aacha watu huri kwa wingi sana kama siku ya Arafa. Kwa wale waliobahatika kusimama mahala kama pale, wapata bahati kama hiyo. Lakini na wale ambao kwamba hawakubahatika, na wao pia wana mengi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyabainisha na ametaka na wao wayafanye wabahatike. Mathalan, kufunga yaumu Arafa, wale walio pale Arafa haruhusiwa kufunga. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an siyami yaumi Arafata bi Arafa, Mtume amekataza kufungwa siku ya Arafa kwa wale walioko Arafa. Na walioko Arafa ngaba ndio walioshira, sio kama wale wa Pakistani ambao kwamba wafanya kazi ya khidma, la maana walioko Arafa kwa nia ya haji, walioko Arafa kwa nia ya haji, wale wamekatazwa kuifunga siku ya Arafa. Lakini ambao kwamba hawako Arafa, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama amewafahamisha vipi watu kama wale, na siku hii ameifahamisha vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotambia kuhusu yaumu Arafa. Mtume alayhi salatu wasallam asema, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha was-sanata allati ba'dahu. Siku hii ya Arafa kwa wale ambao kwamba hawako pale, wale walioko pale tayari wana uzito wao mkubwa, wale walioko pale tayari wana daraja zao nyingi. Yubahi Allahu bihim malaikata, Mwenyezi Mungu ajifakhiri kwa watu wale waliosimama Arafa kwa malaika zake, na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha rahma na maghfira. Na hakuna siku ambayo kwamba ruia fihi Iblis, Iblis ameonekana adhar wa aghayadh, chafu, ana hasira kweli kweli kama siku ya Arafa. Nini kinachomtia hasira na kumtia dhiki? Ni kuona ule wingi wa maghfira na rehma ambazo Mwenyezi Mungu awateremshia wale waliobahatika mwezi 9 wakawa wako pale Arafat. Sasa wale ambao kwamba hawako, kama mwaka huu, nani alifikiria kama mahujaji ulimwengu mzima hawatoko wako ila wa jinsia fulani tu, ila wa Saudia tu? Lakini hapa ndio uamini kwamba kuna makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine pengine alikuwa ashaandaa pesa zao mwaka huu uende tu, lakini wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka kathira. Sema insha Allah, insha Allah, pengine ndio itakusaidia, so pengine itakusaidia. Kama halikuwa masha Allah, masha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, Mungu hakutaka liwe. Lakini kusema tu itakuwa kama kile kiswa cha Juha. Juha siku moja aliwaaga wenzake akamwambia, jamani, mimi kesho ni siku ya soko, kwa hiyo mimi nenda kununua punda. Jamaa akamwambia qul insha Allah, sema insha Allah. Akasema insha Allah ya nini? Pesa ninazo, kesho ndo siku ya soko, punda kawaida kila siku ya soko huletwa, insha Allah labda kwa soko na pesa, pesa nishaziandaa na kesho punda watakuja. Akaambia qul insha Allah, yeye yataallal bihadha, utoa sababu, pesa ninazo, kesho ndo siku ya soko, mimi sina haja kusema insha Allah. Basi kweli siku ile alipoamka bwana Juha kavaa vizuri na akakusanya vile alizonazo na kununua punda. Akitoka nyumbani akipiga kona ya kwanza tu amevamiwa. Jamaa amekwenda kumshika, huyu amemshika kitole, amemshika wapi, yule amemshika huko, akanyang'anywa zote alizokuwa nazo.
Sasa akirudi aulizwa, aina alhimar, punda yuko wapi? Asema wallahi asubuhi nimeamka insha Allah, nikavaa nguo insha Allah, nikatoka insha Allah, wakaja majambazi insha Allah, wakanishi. Yani ikawa sasa kula anachokisema aikumbuka insha Allah kwamba afanya kazi sasa. Mfahamu, wakaninyang'anya, basi hata kunyang'anya insha Allah, wakachukua pesa zote insha Allah. Sasa al'an waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Sasa ndio insha Allah zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Mwaka huu hali zimekuwa ni hizi, watu walikuwa wakitamani ambao hawajaenda wakitamani kwenda, na ambao huenda wakienda watamani kwenda siku zote, lakini amekuwa haya ni watu fulani ambao kwamba watakwenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hii ya Arafa, kwa wale ambao kwamba hawako Arafa, ametuambia kuifunga katika zile sunanu siyam ambazo kwamba tutazisoma katika kutubul fiqhi, suna za saumu, na zimepitana kidaraja. Na hili ni jambo, ni kadhia, hii ni kadhia ambayo tuijue katika mambo kupitana. Mola hakuumba vitu daraja moja, ameumba vitu vimetofautiana. Kwa hiyo masiku haya yana tofauti mkubwa sana. Ndio ulama wakasema sasa masiku haya 10 ya mfungo tatu Mungu ameyapa nayo, na yale masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani ambayo kwamba hutarajiwa Lailatul Qadri, bora ni haya Mungu alioapa nayo au bora ni yale? Wanazuoni wakafikiria sana masala haya, wakayapeleleza sana, lakini mmoja akasema layali katika huu mwezi wa Dhulhijja walfajri wa layalin ashr, haya masiku 10 yana ubora kuliko yale kule, na layali katika zile 10 la mwisho la Ramadhani, zile layali, sababu kule hutarajiwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr si mtana, Lailatul Qadr ni usiku, laila ni usiku. Sasa yale masiku 10 ya Ramadhani ya mwisho, layaliha ni siku zake ni bora kuliko hizi, na haya masiku 10 ya mfungo tatu ayamuha ni bora kuliko. Wakajibu namna hiyo, sababu nususu zingine huenda ukaona mbona nasi hii yatufahamisha hivi na hii, ukaona labda kidhahiri za gongana, kidhahiri kuna taarudh, lakini ulama watusaidia kwa njia kama hizo. Kwa hiyo ayam hizi siku za mfungo tatu, kwa sababu siku ni yaumun wa laila, lakini sasa kwa kuwa haya mambo namna zile nususu walizoziangalia, wakabidi wajibu namna hiyo, wakasema ayam al-ashr min Dhulhijja, haya ashr Dhulhijja haya siku yake, sababu moja katika ubora ulioko ni kuifunga siku ya Arafa, na saumu haiwi usiku wa mtana. Kwa hiyo ayam Dhulhijja, haya masiku ya Dhulhijja ni bora kuliko ile ayam al-ashr al-awakhir min Ramadhan, lakini na layali al-ashr al-akhir min Ramadhan, ni usiku za lile 10 la mwisho la Ramadhani, nazo ni bora kuliko nyusiku hizi. Sasa kuna yaumun wa laila, yaumu za huku ni bora kuliko layali za kule, layali za kule ni bora kuliko yaum ayam. Nafikiri hapa itakuwa pamefahamika vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia yaumu Arafa kuifunga, ataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kughufiriwa dhunuba sanati allati qabla, madhambi ya mwaka uliokuwa kabla ya siku Arafa na madhambi ya mwaka ulio baada ya siku ya Arafa. Mathalan, kwa tarikhi tulizonazo ni kwamba Alhamisi itakuwa ndio yaumu Arafa, na ile kugongana taban, pengine kuna wengine wako mbele, wengine wako nyuma. Haya mambo ya kawaida, si ndio? Haya ni mambo ya kawaida, lakini tarehe tulizonazo sisi ni kwamba Alhamisi itakuwa ndio mwezi 9. Kwa hiyo Alhamisi itakuwa ndio nini? Yaumu Arafa. Ama pengine wengine labda washapita watakuwa wako mbele au wako nyuma. Hayo mambo tumeyazoea sasa siku hizi. Ndio kuna kisa kimoja na visa vingine ni dharura tuvifahamishe. Siku moja katika baadhi ya nchi ilikuwa kuna watu wamefunga na ikawa wataka mwezi siku ile wanaoiangalia wao uandame tu ili kesho iwe ni Idi, mwezi 29 ule, lakini hawataki kesho ni 30, wataka leo ni Idi. Wakautafuta mwezi, wakauangalia kwa kila namna usiuone.
Papa kuna kijana mdogo akaja akauliza, babu matafuta nini? Kaambia tuangalie mwezi. Ile kijana mdogo maskini akaambia ule. Kijana anambia wale wazee, uko wapi? Ule. Sasa wazee hawauoni, lakini kijana anambia ule. Lakini wale wazee kwa kuwa kesho wana hamumu lazima ni Idi, wakaambia si dharura, si tuone. Kijana sasa shaona. Tena wakaanza kumsifu kweli kweli, ndio vijana wangelikuwa wakati mtume, wangelikuwa maswahaba kubwa hawa, sababu kijana ameuona, umefahamu. Wao hawakuona, lakini walikuwa raghaba yao ni kesho iwe ni Idi. Basi kwa ile furaha yao kwa kijana ameuona, hata kama wao hawakuona potolia mbali, wakampa zawadi yule kijana. Akauliza nini? Akampa zawadi kwa kuona mwezi. Kumbe mtu akiona mwezi upewa zawadi. Ha, yule kijana akakaa pale pale, baada ya muda akamwambia mwingine ule. Mwingine ule. Kwa kijana mpumbavu sana. Kuna na mwingine tena. Si ule wa kwanza mliukubali. Ule wa kwanza alikuwa hakuna, mimi niliwaambia tu. Sasa ikiwa mtu upewa zawadi, basi mwingine ule akaonyesha mwezi mwingine, na upya mkubali kwamba hamkuona nyinyi tu, lakini mimi nimeuona. Sasa imekuwa ni mambo ya kawaida, mwingine ule ndo tunavyoishi siku hizi. Huyu ameona, ule hakuona, ule huko mwezi, ule hakuna, tuishi namna hiyo. Na kula mmoja huwa ni mufti, kula mmoja husema, kula mmoja atakakubaliwe yeye. Kwa hiyo Alhamisi ni kwamba itakuwa ndio mwezi 9 kwa mwaka huu wa mfungo tatu, na itakuwa ndio yaumu Arafa. Sasa Hamisi ile kwa wale watakao kuifunga, na haya masiku yote atakiwa mtu ayafunge, lakini kama umeshindwa ni haya masiku 9, pamoja na kwa kwenye vitabu kwambia masiku 10, lakini kufunga ufungi siku 10, kufunga utafunga siku 9, kwa sababu ile siku ya 10 itakuwa ni yaumu nahar, siku ya Idi, na siku ya Idi haifungwi, ni haramu kufunga siku ya Idi. Sasa twafunga siku 9, na ni bora hizi siku 9 mtu akiweza kuzifunga, lakini lau umeshindwa, basi tia azma qawi, azma ya nguvu kabisa, mwezi 9 usishindwe ni kufunga. Kuna nini kwani katika mwezi 9? Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kwamba kufunga siku ya Arafa, kuifunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Nataraji kwa Mwenyezi Mungu, na matarajio haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba ni hakika unapoifunga utasamehewa madhambi ya mwaka uliokuwa kabla ya siku ya Arafa na madhambi ya mwaka baada ya siku ya Arafa. Yani Alhamisi leo tutafunga na Mola tuwafikie kufunga. Wale wenye kuendelea sidhani kama watafunga kuanzia mwezi mosi, lakini mwezi 9 wasifunge, hasha wakalla. Lakini sisi ambao kwamba kuanzia mwezi mosi tumeshindwa ni kufunga twala, basi hebu tujitahidi yaumul khamisi kwa hesabu ya mwaka huu ambao kesho ni Jumatano, kesho kutwa ni yaumul khamis. Hebu tujitahidi wale ambao kwamba wameanza ni yakini hawawezi mwezi mosi wamefunga mwezi pili, lakini mwezi 9 yaumu Arafa wakawa watashindwa ni kufunga. Na kama watakuwa kushindwa labda kwa dharura za kisheria na ugonjwa, thawabu kama kawaida watapata. Idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Mtu akiwa ni mgonjwa au akisafiri, ugonjwa ukamzuilia kufanya ambao kwamba lau si ugonjwa angeliyafanya, safari kamzuilia kufanya ambao kwamba lau si safari angeliyafanya, basi huandikiwa kwa ukamilifu thawabu zake. Sasa wale ambao kwamba wamefunga ikifika mwezi 9, mathalan mtu ni mgonjwa, ugonjwa ambao kwamba akifunga atatalarari, basi atakula, lakini thawabu atapata vile vile. Haiwezekani kwamba amefunga siku 8, siku ile mwezi 9 ambao ndio kubwa zaidi ale. La yataata, haliwezekani hilo. Lakini sisi ambao kwamba tumekula siku 8, hebu mwezi 9 tujitahidi tufunge, na jaza ambayo kwamba tutaipata kwa Mola ni kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Hapa kuna suala ulama wameliuliza, mtu husamehewa vipi madhambi ya mwaka unaokuja na haujaja ule mwaka? Sasa Hamisi tumefunga mwaka huu uliopita, Hamisi kurudi nyuma mpaka mwaka jana siku kama hii, ule mwaka ukitimia, bila shaka kuna mengi uliyofanya, na kadhia madhambi ni kadhia kubwa sana, kinyume cha watu wanavyofikiria. Madhambi kuna saghair na kuna kabair. Qur'ani yatuambia katika Suratu Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunahawna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariman. Mkiepuka yale kabair, madhambi makubwa mliokatazwa, kuonyesha kwamba madhambi kuna makubwa na kuna madogo. Sasa hayo makubwa ni mlolongo, je madogo ni mangapi? Makubwa ukiyasoma, Alimamu al-Baihaqi ameandika kitabu al-Kabair, hebu nenda ukasome kabair aliyoandika upate kujua ni mangapi. Kwa hiyo madhambi ni sampuli mbili, kuna kabair, kuna saghair. Unapoifunga siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia wasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Tayib, mwaka uliopita umefanya uliofanya, lakini kwa kusamehewa madhambi ya mwaka unaokuja, mwaka unaokuja hata hujaja. Alhamisi ukifunga mwaka uliopita umesamehewa makosa yako uliyofanya, lakini mwaka unaokuja haujaja, utasamehewa vipi? Yani kutoka Hamisi kesho kutwa mwezi 9 usamehewe madhambi mpaka mwezi 9 mwakani yaumu Arafa, lakini haujaja mwaka huo, lakini ushasamehewa. Ni vipi na hujafanya? Haya ulama wamepeleleza, haya ulama wameangalia, wakatwambia hivi, maana ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita liko wazi, halina utata, hili liko wazi na lafahamika. Lakini madhambi ya mwaka unaokuja, maana ya kusamehewa ni kwamba Mwenyezi Mungu hukukutakuta, akakulinda, akakuhifadhi, ukawa mbali na madhambi, ndio umesamehewa. Ile kwamba hukuweza kuyafanya na umepata hifadhi ya Mola, umepata riaya ya Mola, ukapata inaya ya Mola, kwa kuwa ulifunga siku ya Arafa, Mola akakutunga tunga na madhambi, ndio ushasamehewa, maana hukuyafanya. Ile kusamehewa ni uliofanya, na kama hukufanya umesamehewa, umepata msamaha kutofanya. Hii ndio maana waliotufahamisha ulama. Kwa hiyo kuifunga siku ya Arafa ni jambo kubwa sana kwa Waislamu na ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza. Tupenda kula, na hata ukiambiwa nini kuhusu kula wewe huwezi kukubali. Na tunavyokula ndio hivyo ambavyo kwamba leo tuviona vimetufikisha wapi. Maradhi mengi, kula mmoja ni mgonjwa na hakuna sokuwa ni mgonjwa. Na maajabu ni mtu kutokuwa mgonjwa. Lau utaiambia jamii wewe, mimi nashukuru alhamdulillah sina chochote, utaonekana mtu mkubwa wewe, huna chochote, kwa sababu wengine wote kula mmoja ana chochote, ila wewe tu huna chochote, yani una maradhi aina yoyote. Ni maajabu makubwa yatukupata. Kwa hiyo sasa imekuwa ugonjwa si maajabu, uzima ndio ni maajabu. Na ugonjwa wasababishwa ni nini? Hivi tunavyokula. Lakini hata ukiambiwa usile hukubali. Ugonjwa wasababishwa ni tunavyokula, ambavyo kwamba vyajulikana hali zake, vyajulikana na nini na nini. Na saa nyingine pia za kwa sio kule kula tu, ni israfu katika kula. Israfu nayo pia tuifahamu vizuri, ni israfu katika kula. Haya tuwasema mara nyingi, angalia mwezi wa Ramadhani, Waislamu tunafanya israfu tangu nyumba za kimaskini, licha nyumba za matajiri, nyumba za maskini hivyo kunavyopikwa. Haya, ukienda nyumba za wenye hali za kati, ukienda nyumba za hao ambao kwamba uko juu, utaona nini? Sasa kula. Kwa hiyo tujitahidini, Alhamisi ni yaumu Arafa, tunaopenda kula kama siku 10 hizi tumeshindwa, basi tusishindwe ni Alhamisi jamani. Hamisi hii ina mambo makubwa sana. Na nataja Hamisi lakini mwezi 9 wa mfungo 3 yaumu Arafa. Si kwamba ni kula Hamisi. Hamisi inayokuja itakuwa ndio imesadifu kuwa ni mwezi 9 wa mfungo 3 na ndio yaumu Arafa. Jambo kubwa ambalo kwamba takikanwa ni sisi tufunge, na mingine yako anaofuatia yale dhikrullahi, kusoma Qur'ani kwa wingi na mingine na mingine kadha wa kadha, hayajulikana kumuomba Mwenyezi Mungu. Hapa kuna suala litakuja, ikiwa siku ya Arafa ina fadhila hizi, mbona wale wenye kusimama Arafa wao wamekatazwa kufunga? Ikiwa usamehe wa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, mbona wao mahujaji wanaosimama Arafa wamekatazwa kufunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa, kwa lugha nyingine hijjatut tamam, kwa lugha nyingine hijjatul kamal, hija ile ina majina yote haya. Hijjatul wadaa ni Mtume aliaga, hijjatut tamam, hijjatul kamal ni ile aya, ndio ulama wakatoa majina haya, alyawma akmaltu lakum dinakum, aya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa yaumu Arafa bi Arafa, bi Arafat.
Siku ya Arafa, na ilikuwa ni Juma. Mola alimchagulia Mtume ukufu yake alipokuwa katika Hijjatul Wadaa, ikawa ni siku ya Juma, ndio siku Mtume aliosimama Arafa. Siku ile ya Juma Mtume yuko Arafa, ndio akateremshiwa aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Ndio ikaitwa Hijjatul Wadaa. Kwa hutuba zake Mtume alizohutubu ilikuwa ni kuonyesha kuaga. Ziko wazi kwa yule mwenye kusoma hutuba za Mtume aliotoa katika Hijjatul Wadaa. Na Hijjatul Kamal ni hii aya, alyawma akmaltu lakum, ikaitwa Hijjatul Kamal, wa atmamtu alaykum ikaitwa Hijjatut Tamam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Hijjatul Wadaa hii au Hijjatul Kamali, Hijjatut Tamami, yeye alionekana ameagiziwa maziwa, aliletewa jagi la maziwa, Mtume akalinwa. Siku ni ya Arafa na Mtume uko Arafat yaumul Jumaa. Sasa ni kwamba mahujaji wao hawatakiwi kufunga, kama tulivyotangulia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an siyami yaumi Arafata bi Arafa, amekataza kufungwa siku ya Arafa kwa wale walioko Arafa. Sasa hapa kidogo yatakatufahamisha malipo kama haya, bakhti kama hii, miaka miwili madhambi usamehewa. Leo mbona wale wamekatazwa? Naam, ndio kama tulivyoanza kwamba kila kitu kina hikma, kila jambo lina hikma yake. Wale mahujaji wamekatazwa kufunga walioko Arafa. Sisi ambao kwamba hatuko katika hija au tuko Arafa, lakini mtu hakuhirimia hija, tufahamiane vizuri. Mtu aweza kuwa yuko Arafa lakini hako katika ihram, insha Allah. Kwa hiyo mtu yuko Arafa kama hayuko katika ihram, yeye pia hahesabiwa hayumo. Sawa, sio kadhia kwamba uko katika uwanja wa Arafa, kadhia ni uko ndani ya nia ya haji. Na insha Allahu taala tutaendelea baada ya hii fasil ambayo kwamba ni fupi. Kunu mai ila akhir almishwar, wasikilizaji, tuwe pamoja mpaka kuhitimisha maudhui yetu. Marhaban ndugu yangu. Naam, tuendelea na yaumu Arafa wa fadailuhu, siku ya Arafa na fadhila zake. Na tumefikia kwamba ikiwa siku ya Arafa mwenye kuifunga husamehewa dhunuba sanatain, madhambi ya miaka miwili. Mbona basi wale wenye kusimama Arafa wamekatazwa kufunga, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposimama Arafa hakufunga? Nini kilichoko hapa? Naam, ulama wametupa bayani ya kila kitu. Ni sisi kufika pale kwenye ile bayani au kutofika, ni sisi kufuatilia au kutofuatilia. Lakini hakuna suala ambalo kwamba wewe leo utaliuliza nyuma halikuulizwa au wanaozuoni hakulibainisha, sababu wanaozuoni si lazima waulizwe, hubainisha vitu ambavyo kwamba wajua umma bihaja masa ilaiha, umma wahitajia vitu vile. Kwa hiyo hawangoji kwamba mpaka waulizwe kisha ndio wabainishe. Wakiulizwa hubainisha, na saa nyingine hubainisha kabla hawajaulizwa. Hapa nakumbuka mmoja katika maimamu katika tabi'in ambaye ni al-Imam Sufyan ibn Uyayna. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna huyu aliulizwa, mbona waqad suila Sufyan ibn Uyayna radiyallahu anhu an an-nahy an siyami yawmi Arafata bi'Arafa. Aliulizwa al-Imam Sufyan ibn Uyayna hikma ya wale wenye kusimama Arafa kuzuiliwa kuifunga siku ya Arafa ni nini? Na kama tulivyoashiria, Mtume alionekanwa siku ya Arafa yule kipando chake ameletewa qadah, jagi lenye maziwa. Mtume alayhi salatu wassalam akinwa na watu wote wakimuona kwamba hakufunga siku ya Arafa na yeye akiwa yuko Arafa. Al-Imam Sufyan bin Uyayna alipoulizwa akasema, Liannahum, kwa sababu wale mahujaji walioko Arafa sasa, zuwarullahi, walioko Arafat, wale ni zuwarullah, ni watu ambao kwamba wamzuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa adhiyafuhu, na ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako katika dhiafa ya Mungu, wako katika ziara ambayo kwamba lengo lao ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yanbaghi lilkarim an yujawwi'a adhiyafahu, haiwezekani kwa mtu aliyokuwa karim kuwaweka na ndaa wageni zake. Mtu karim na wageni zake awaweke na ndaa, hasha wakalla, haliwezekani. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wale waliosimama Arafa ni zuwaruhu, wale waliosimama Arafa ni luyufuhu, basi la yujawiuhum, hawaweki na ndaa. Kwa hiyo hili lilikuwa ndio jawabu la Al-Imam Sufyan bin Uyaina akituonyesha hikma ya wale wenye kusimama Arafa wao watakiwa wale. Na hapa pia utaona kwa mtazamo wa ndani saa nyingine hupatikana jawabu kwa wale ambao kwamba saa nyingine utaalal bana, tutaka hivi kwa sababu mkufanana na mahujaji. Kuna mambo sisi hatufanani nao, sio kwamba tunataka tu siku ya pili tuswalidi kufanana na mahujaji. Kuna na mingine kwanza mahujaji wenyewe hija hawaswali. Mtume alayhi salatu wassalam aliposimama Arafa yaumul Jumaa, Jumamosi, hakuna kitabu chochote kwamba aliswali Idi. Sasa kama ni kufanana ni kutoswali. Saa nyingine sitopigania bana, sisi tutaswali kwa kufuata kule tufanane na ndugu zetu mahujaji. Mahujaji hawaswali Idi, lakini Mtume mwezi 10 hakuswali Idi. Sasa kama ni kufanana ni kutoswali, si kuswali. Kwa hiyo saa nyingine kuna mambo sisi tufanye kufanana na wao, na kuna mingine hatufanani, kama yaumu Arafa. Tukitaka kufanana na wao yaumu Arafa na sisi tusifunge, lakini sio hapa, hatufanani sisi. Yaumu Arafa tutaifunga kama hatuko Arafa, hatuko Arafat. Hii Arafa imezoeleka, lakini kama hatuko Arafat. Arafat ni jina la lile eneo na ule uwanja, lakini saa nyingine tozoea kutamka kama hatuko Arafa, lakini Arafa ni ile mwezi 9. Arafat ni ile eneo ambalo kwamba mahujaji mwezi 9 husimama mahala kama pale. Kwa hiyo kuna hikma kama hiyo na hikma nyingine kadhaa wa kadhaa ambazo ulama wamezitaja, ikiwemo suala la kupata nguvu na nashati katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa siku ile ni kubwa, kwa kuwa siku ile ni tukufu, kwa kuwa siku ile ni nzito, na wale wamebahatika kusimama pale, taban wajua tena kufunga saa nyingine mdhoofisha mwenye kufunga, na hasa ikiwa ni kinosisi huku ambao kwamba wakati wa kufunga mtu hulala akiamka akiangalia saa, hulala akiamka akiangalia saa, saa 8 sasa bado, akarudi tena akalala, akainuka saa 11, bado saa zima. Yani kulala na kuinuka kuangalia saa bado, akarudia kalala. Kisha baada ya kulala sana namna hiyo, tukahujidanganya sisi wenyewe, hujidanganya iye, utamsikia mtu akwambia hizi saa Ramadhani hazendi. Alikwambia saa Ramadhani hazendi ni nani? Ni wewe ndio sio kwenda. Saa huenda kama kawaida, lakini wewe ndio sio kwenda, umelala hapo. Sasa zitakwenda vipi? Wewe umelala, lakini saa huenda. Sasa saumu mara nyingi humfanya mtu kuwa na unyonge fulani kwa ile kutokula na kutokunwa. Sasa na siku ile ni siku atakiwa mtu awe na nishati, awe na himma, awe na kujipotolea katika dua, katika mingine kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ndio ikawekwa nini? Ikawekwa mahujaji kutokula. Hii pia ni hikma waliotaja wanaozuoni. Kwa hiyo yaumu Arafa tutakiwa sisi tufanye namna hiyo. Hapa kulingana na huu tukufu wa siku ya Arafa, ndio kuna suala ambalo kwamba tumepambana nalo katika baadhi ya vitabu kadhaa wa kadhaa, ikiwemo As-Sunanul Kubra lilimam al-Baihaqi, As-Sunanul Kubra lilimam al-Baihaqi. Mtu kama nayo angalie, na pengine nikikwambia mujalladi ya 7, lakini pengine tabia yako tofautiana. Wewe angalia tu katika kitabu Al-Hajj mlango wa Arafa, utaona at-ta'rifu bighairi Arafat. Utaona katika As-Sunanul Kubra lilimam al-Baihaqi, mlango huu uko, anwani hii iko taarif kwa ile siku ya Arafa bighairi Arafat, yani watu kufanya taarif lakini hawako Arafa.
Sisi tuko Mombasa hapa, Alhamisi ndio yaumu Arafa. Ikifika ile wakati wa alasiri mathalan, watu pengine wakatoka makundi kwa makundi, ima wakawa wako msikitini au wako mahala fulani, ikawa huomba wakisoma. Sasa hii at-ta'rifu bighairi Arafat nayo ina hukumu gani? Ile mwezi 9 ambayo kwa mwaka huu tulionao, mwezi tulionao itaswadifu ni Alhamisi, twaweza kufanya taarifu. Maana taarifu inayokusudiwa hapa ni kwamba saa ile na sisi tukajifananisha na mahujaji, hata kama hatutojifananisha kwa nguo, hatutovaa nguo mbili nyeupe, lakini tukawa tuko katika maombi na nini, tashabuhan bilwaqifina biarafat, kujifananisha na wale. Hii ni kadhia ambayo kwamba imetajwa katika vitabu na ni kadhia ambayo kwamba kuna wanaozo wengine wasema innahu bid'a, ni kufanya hivyo ni bid'a. Mtume alipokuwa yuko Madina na watu wa uhiji kule, Mtume hakufanya taarifu na masahaba kadha wa kadha hakufanya taarifu, lakini na kuna baadhi ya maimamu wamekubali, kama Alimamu Ahmad bin Hanbal. Alimamu Ahmad bin Hanbal aliulizwa ni yule Al-Athram hukumu ya taarifu bighairi Arafat, mtu siku ile ya Arafa na yeye hayuko Arafa, lakini akafanya taarifu kujifananisha na wale mahujaji katika maombi na nini na nini mingine kadha wa kadha. Alimamu Ahmad akasema arju alla yakuna bihi ba'as, nataraji kwamba halina mushkili hilo. Na huyo ni Alimamu Ahmad, na tukimtaja Alimamu Ahmad Hanabila ndiyo imamu wao. Ibn Taymiyyah kana hanbaliyan, Ibn al-Qayyim kana hanbaliyan, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab kana hanbaliyan. Hawa wote walikuwa ni Hanabila kwa ushahidi katika vitabu kadha wa kadha ambavyo tumevisoma na vifahamika, mtu akisoma ataviona. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal yeye alisema arju alla yakuna bihi ba'as, nataraji lau watu watafanya taarifu ikawa ile siku ya Arafa sio kwamba umefunga tu, na ikifika alasiri mpaka wakati wa magharibi, kwa wale mahujaji kule huwa watu wakishughulika na maombi, wakitoka katika mahema, wakisimama kwenye makawanda wakiomba, baina yao na baina ya mbingu hakuna kivuli. Hii ni hali ambayo kwamba yafanyika. Basi hii Alimamu Ahmad bin Hanbal alipoulizwa ni Athram, alijibu namna hii, arju alla yakuna bihi basun. Pamoja na kuwa kuna wengine katika maimamu wamehesabu ni katika bid'a, wamelipinga tena haya, walikullin wijhatun huwa muwalliha. Mimi hapa pia naona fatwa ya Imamu Ahmad alomjawabu lake alomjibu Athram ni uzuri. Tukae siku ile saa ile tumwelekee Mwenyezi Mungu, hata kama tuna shida tuombe. Je, kama tuna shida na kama hiza corona, na kwa bahati tumesikia hapa kama wewe umesalimika corona haikukupata, lakini iktisadi ya nchi imeharibika, ndio kupatwa huko. Utaka kupatwa namna gani? Ima kuna kupatwa mara mbili, umepatikana wewe kimwili na iktisadi ya nchi imeharibika, au umepatikana mara moja, umesalimika kimwili lakini iktisadi ya nchi imefanya nini? Imeharibika, na wewe uko ndani ya nchi, ndio kupatwa huko. Huko ndio kupatwa kwenyewe. Unataka kupatwa sampuli gani? Mbona walia watu walalamika kula mmoja, kisha wasema hukupatwa, wataka upatwe vipi? Sasa ukipatwa ni yale maradhi yenyewe, sasa kuna karantini huko, sasa umepatwa mara ya pili. Lakini hii mara ya kwanza sote tumepatwa, hata hao matajiri wakubwa kubwa pia wamepatwa, sisi maskini tumepatwa zaidi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Fursa kama hii imejitokeza, chance kama hiyo wanavyosema ni kusema golden chance imetoka hii, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi katika siku ambayo kwamba ni tukufu sana, katika siku ambayo kwamba tumeona fadhila zake, wasamehewa dhunuba sana almadhiya wasana alatiya, madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuatiwa. Huku ndio kuumba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ndio utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufadhilisha vitu vingine yula vingine. Masiku haya hayako daraja moja, mingine ni bora kuliko ni matukufu kuliko mingine, hayako daraja moja. Na viumbe nao vile vile, binadamu na malaika wote nao hawako daraja moja. Hakuna viumbe bora kama mitumi ambao ni bora wao kuliko malaika. Mitumi ni bora kuliko malaika. Tunaposoma katika al-aqida al-islamia tusomeshwa hivyo kwamba mitumi ni bora kuliko malaika. Sasa mitumi na ubora wao walionao, lakini Mola ametuambia walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, mitumi baadhi yao tumewafadhilisha yula baadhi nyingine. Sasa hili ni ukienda fi kulli al-awalim utaona kuna mufadhala, liko wazi kabisa hilo kwa wenye kusoma na wenye nadharia sahiha wataliona uwazi wake suala kama hili. Masiku ndio haya na fadhaili zake ndio hizi, mezi ndio hii, na tumeiona Mola alipotuambia ni 12, lakini hapo hapo akatuambia minha arba'atun hurum, kuonyesha hii minne si kama ile 12. Na katika hii minne nayo pia haiko sawa sawa na masiku. Tumeyaona kwamba yaumu Arafa ndiyo siku kubwa katika ayamu sana, ndiyo siku kubwa katika ayamu sana, na ndio wakasema ulama yaumu Ashura, yaumu Ashura ambayo ni kula mwezi 10 wa mfungone ni yaumu Ashura, na kula mwezi 9 wa mfungone ni yaumu Tasua, Ashura Tasua. Na mwezi 10 Mtume alifunga, wa amara bisiyamihi katika mfungone. Mwezi 9 wa mfungone Mtume alipokuwa ule mwaka wake wa mwisho alisema la in ishtu ila qabil, kama nitaishi mimi mpaka mwakani, la asumanna tasi'a wal ashira, huu mfungone nitafunga kuanzia mwezi 9 na mwezi 10. Lakini la in ishtu ila qabil, Mtume falam yaishi ila qabil, hakuishi mpaka mwakani. Kwa hiyo hii mwezi 9 ambao ni yaumu Tasua, Mtume hakuifunga kwa sababu aliitilia nia kama atakuwa mpaka mwakani, hakufika mwakani, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asifunge, lakini ikabakia ni sunna, kwa sababu lau angelifika Mtume mwakani angeliifunga. Kwa hiyo utaona katika mfungoni kuna Tasua, kuna Ashura. Ashura katika hadithi na athari zilizothubutu ni kwamba mtu anayefunga husamehewa madhambi ya mwaka mzima, husamehewa madhambi ya mwaka mzima. Lakini yaumu Arafa husamehewa madhambi ya miaka miwili. Hili ulama wakatafuta masababu fi dhalik. Yaumu Ashura ni siku kubwa, ndio siku Mwenyezi Mungu alimwokoa Sayyidina Musa na Firaun. Ndio siku ukisoma katika tarikhi ina mambo mengi, mpaka ikaja kwa Makuraishi ikawa ile kiswatul Kaaba, ile nguo ya Al-Kaaba, kama tunavyoona Al-Kaaba ina nguo yake nyeusi ile, ikawa Makuraishi huibadilisha kula mwezi 10 wa mfungone, hutoa ya mwaka jana wakavisha mwaka huu. Katika utukufu ile yaumu Arafa, Makuraishi walikuwa wakifanya namna hiyo, kula mwezi 10 wa mfungone, yujadiduna kiswat al-Kaaba, huondosha ile iliyopitiwa ni mwaka wakiiweka nyingine kuanzia mwaka. Sasa yaumu Ashura ukiisoma katika tarikhi ina mambo mengi mengi, lakini ukiifunga husamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Yaumu Arafa husamehewa madhambi ya miaka miwili. Kuna nini? Ulama wakasema lianna yauma Ashura yaumun musawiyun, siku ya Ashura ni siku ya Musa. Musa aliokolewa na Firaun yaumu Ashura. Wa yaumu Arafata, na siku ya Arafa, yaumun Muhammadiyun, ni siku ya Mtume Muhammad. Sasa Muhammad ni aula min Musa. Wamesema hivyo baadhi ya wanazuoni katika tuliowasoma. Yaumu Arafa wasamehewa madhambi ya mwaka mawili, liannahu yaumun Muhammadiyun, ni siku ya Mtume Muhammad. Yaumu Ashura wasamehewa madhambi ya mwaka mmoja, liannahu yaumun musawiyun, kwa sababu ni siku ya Musa hii. Sasa Muhammad ni bora kuliko Musa. Sasa angalia masiku Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotofautisha masiku, hayako daraja moja. Fadhalna ba'daha ala ba'd, mingine amefadhilisha kuliko mingine, wa hakadha. Sasa yaumu Arafa ndiyo hii na fadhaili zake ni hizi. Kufunga ndio ile ambalo kwamba tumelizungumza kwa urefu, na vile vile yatakikanwa katika ambalo kwamba mtu alifanye siku ya Arafa akithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akithirishe kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni baina takbir wa tahlil wa tasbih Wa tahmid wassala wassalam ala nabiyyi rahma wa shafi'i hadhihi al-umma. Na yote haya ni mambo ya kheri. Sasa chaguo ni lako, ama kuwa farigh siku hii ya kupitia na utukufu kama huu, iwe ni farigh, huna lolote unalofanya, hapo itakuwa umeifanyia khiana nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum. Usijifanyie khiana, usifanyie khiana nafsi yako, sababu wako wengine wasikhini nafsi zao. Hapa kuna kisa nakumbuka katika visa vya kutekesha. Siku moja walipambana mahasidi watatu. Basi mmoja akaulizwa na ndani wake, wewe hasadi yako imefikia wapi? Asema, mimi hasadi yangu sipendi kumuona mtu amsaidia mwingine, sipendi kumuona mtu amsaidia mtu. Ana hasadi kiasi hicho mpaka hataki mtu, yeye hakutoa, lakini huyo aliotoa kumpa yule pia yeye la muudhi hilo. Ala, wewe umefikia hapa eh? Hai. Akaulizwa mwingine naye, na wewe naye umefikia wapi? Asema, mimi sipendi kumsaidia mtu. Hapendi kumsaidia mtu. Mmoja hapendi kumsaidia mtu yeye, sababu aona labda atainuka yule. Mwingine hapendi kumuona mwingine kumsaidia mtu. Haya yote ni mabaya, lakini bado hawakumbe ni wanafunzi. Akatoka mwenye PhD, msomi wa kimataifa huyo, bingwa katika hasad, ana doktora katika hasad. Akaulizwa, hana wewe tuambie. Asema, mimi sipendi kuifanyia mazuri nafsi yangu. Yani paka nafsi yake pia ihusudu, hapendi kujifanyia mazuri. Maana namna hiyo. Sasa basi ufike daraja hiyo mpaka nafsi yako upendi kuifanyia mazuri ndani ya mwezi mzuri, ndani ya siku mzuri, umeelekea wapi? Umejielekeza wapi? Mwanadamu kama wewe, Muislamu kama wewe, uingiliwe ni mwezi wa Dhulhijja ambao tumeona ni katika al-ashhurul hurum. Uingiliwe ni mwezi wa Dhulhijja, tumeona katika al-hajj wa shuru maalumat, ima wote kwa baadhi ya maimamu au baadhi ya siku zake. Katika mwezi huu umefikiwa ni siku ya Arafa ambayo ikikupita mpaka mwakani na hujui mwakani kutakuwaje. Mambo pama baina tarfata ainin wa intibahatiha yuhawilu Allahu min halin ila halin, baina ya jicho kupepesa na kuangalia, Mungu mambo huyabadilisha. Sitaona hivi sasa matangazo kule mahali unakokwenda na maredio na magazeti na nini, uzungumzwa corona. Mwaka jana siku kama hizi ilikuwa kuna corona, hata kuiyote palikuwa hatuiyote. Lakini sasa ma baina tarfata ainin wa intibahatiha yuhawilu Allahu min halin ila hali, zitu hubadilika. Makani hujui, patiliza pale ulipo, saa ile ulioko nayo, ightanimi saata allati anta fiha, saa uliokuwa ndani yake patilize. Yaumu Arafa amekuingilia Muislamu, ujitahidi kufanya mazuri, ujitahidi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni wewe na hizi. Watanaqal min rawlatin ila ukhra, watoka kwenye bustani pengine ulikuwa katika tahlil la ilaha illa Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waingia fi rawlatin ukhra, katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waingia fi rawlatil kubra, kushikamana na Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Mabustani kama haya ndiyo ambayo kwamba tuyataka, na ndiyo ambayo kwamba atakwenda kukusaidia Muislamu, na ndiyo ambayo kwamba masiku kama haya yenye utukufu kama huu yasikupitie na ukawa wewe ni farigh huko katika amali yoyote, wakati tumewekewa tanawu katika ya kuyafanya kwa sura hii, kwa namna kama hii. Tutaraji insha Allahu Taala meseji hii imefika kwa ndugu zetu wengi, na Mwenyezi Mungu atunufaishe. Kazi sio kusema, kazi ni kuwatumia yale uliyosema. Kazi sio kusikiza, kazi ni kuwafanyia kazi yale uliyosikia. Na tutaraji bila shaka huwa kuna masala katika vipindi hivi, basi tuache nafasi ili kama kutakuwa kuna istifsarat, mtu kutaka kuuliza jambo katika hatu aliyosikia tuliyosema, au katika mingine ambayo kwamba tutarajia kheri ndani yake, basi iwe kuna nafasi mzuri ya kuweza kuelimishana kwa yale ambayo kwamba tutaweza kuelimisha, ya kuweza kufundishana kwa.
Wale ambao kwamba tutaweza kufundisha na kuweza pengine labda nitaulizwa nsilolijua, itakuwa nimeelimishwa mimi nikalitafute, nimefundishwa mimi nikalitafute mpaka nilijue. Pia nitashukuru kuulizwa nsilolijua, maana yake nitaambiwa litafute ili uweze kulijua. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Saif,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
former Councillor Muhammad Bashir, na hii special salamu alaikum ya Sheikh Said peke yake.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu nisikujua.
Former Councillor Muhammad Bashir, nafurahi Sheikh
Naam.
Naam.
kwa ule ueleza tangu mwanzo mpaka ninavunda shughuli zangu zote kukusikiliza wewe, na insha Allah Mwenyezi Mungu makumbi bora haya siku 10 hizi Mwenyezi Mungu atutakabalie,
Allahu akbar.
Amin.
Allahumma amin ya rab, ya rab.
na huko utokako inshallah na wendako inshallah wewe ni kheri na baraka zote kwa jumla.
Amin.
Allahumma amin ya rab, amin ya rab.
Mimi swala yangu mawili tu Sheikh.
Marhaba.
Swala la kwanza ni kuhusu wale mahujaji ambao wako pale Maka hakuweza kutinda. Katika aya ya Qurani niliyoisoma sijui mahali gani, unaambiwa ukirudi huku zile siku 7 ufunge kwa sababu umekosa kutinda. Nieleze haya ni kweli ama si kweli? La pili, je, ukiwa umefikiwa na mauti wa ukufa sehemu ile ile ya Arafa, je, wewe ni moja kwa moja peponi?
Sawa.
Twayasikia hayo, hatukupata kusoma lakini twayasikia.
Sawa.
Je, ni kweli?
Sawa kabisa.
Shukran. Soma Councillor basi.
Afwan, shukrani sana.
Asante, asante, asante. Mzee wetu tuweza kujibu au ameuliza masala mawili haya.
Naam, naam inshallah.
Swala la kwanza kuhusu kuchinja, amesikia kuna siku 7 ukiwa kule, siku 3 namna hiyo. Kwanza hii ni aya katika Qur'ani, wa atimmu alhajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min alhadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamilatun. Ameulizia kipande hiki, aya hii ni ndefu na ndio aya ambayo kwamba lau mtu ataka kwenda haji akiisoma aya hii na kujua hakami zake, basi aweza kutosumbua mashehe kule, sababu kuna mengi sana katika hii aya. Sasa kuna masala hapa ya tamattu'i. Tamattu'i ni mtu kuhirimia umra katika masiku ya haji. Hii yamkulwa tamattu. Mathalan mtu amekwenda umra Ramadhani, ile yamkuliwa umra tu, hayamkuliwi tamattu. Lakini siku kama hizi amekwenda kufanya hija, lakini kwanza akafanya na umra, sasa hii yamkuliwa tamattu. Sasa umeona, fakullu tamattu'in umratun wa laysa kullu umratin tamattu'a. Kila tamattu'i huwa ni umra. Ukisikia kuna kitu tamattu, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Sasa ukisikia kuna kitu mkula tamattu, usiulize kwani ni umra hiyo. Wewe ukisikia tamattu'i fahamu moja kwa moja kwamba ni umra, lakini imefanywa katika ayamu al-hajj. Lakini ukisikia umra haiwezi kuwa ni sikula umra kwamba ni tamattu. Mtu akaenda kufanya umra mfungo 4, mfungo 6, Rajabu, Ramadhani ndio watu hufanya umra zaidi, zile haziamkulii tamattu. Sasa mtu akifanya tamattu atakiwa achinje kulingana na muktala wa hii aya, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Alofanya tamattu kwa umra ikaanzile siku za hija, achinje kile kilichokuwa chepesi kwake katika hadi. Famastaysara min alhadi, sababu kuna ngamia, Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo. Famastaisara, utaangalia wepesi katika hizi, si kwenda kuchinja kuku au kuchinja bita. Famastaisara maana katika hizi. Sasa utachinja kwa kuwa umefanya tamattu wewe, na ni kufanya umra katika yamul hajj. Lakini sasa ukishindwa ni kuchinja, ndio swala la hapo tuunganisha kwa leli swala la mzee wetu huyu. Faman lam yajid, kama mtu hakupata cha kuchinja, angalia vizuri, sikiza vizuri. Faman lam yajid, kama mtu hakupata cha kuchinja, ima hana senti za kununua cha kuchinjia au senti anazo cha kuchinjia chenyewe hakuna, zimekosekana. Faman lam yajid, sio senti anazo ameziweka kwenye mkanda ataka kufunga, la, hiyo ni kadhia nyingine. Kadhia kwamba senti hizi lakini hakuna cha kuchinjiwa, cha kutaka kununua lakini hakuna. Nafahamu namna hiyo. Sasa faman lam yajid fasiyamu thalathat ayyam, atafunga siku tatu fil haji, akiwa katika hija. Hapa kuna ndugu zetu wengi tumeona wanaufahamu wa makosa. Qur'ani imetuambia fasiyamu thalathat ayyam, haikutuambia fi Makkah, ukiwa uko Makkah, fil haji, ukiwa katika hija. Maana wazifunga hizi siku tatu na we ushahirimia hija. Siyamu thalathat ayyam fil haji, na huwezi kuhirimia hija tena uko Maka. Sio kwamba uzifunge uko Maka, maana ikiwa kuzifunga Maka uko Maka siku yoyote utafunga. Lakini fil haji, ukiwa katika hija wafunga siku tatu. Wa sab'atin idha raja'tum, na saba mtazifunga mkirejea. Tatu zifunge kule, saba utafunga ukirejea. Kisha Mola akatwambia jambo ambalo kwamba hata kijana Nasari pengine shalijua, tilka asharatun kamila fasiyamu thalathat ayamin fil haji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Hizo ni siku 10 zilizokamilika. 7 na 3 kila moja jua ni 10, lakini ziadat ilaha wa bayan, kuzidi kuweka wazi, waambiwa hizo ni siku 10. Sasa kuchinja huku au kufunga huku siku hizi 10 ambazo Mola amezigawanya sehemu mbili, tatu wafunga ukiwa uko kule, tena fil haji, maana wazifunga ikiwa ushahirimia hija, wazifunga ukiwa ndani ya ihram. Tafsili ni kubwa, lakini kwa ufupi wazifunga fil haji ukiwa uko ndani ya hija, sio ukiwa uko Maka. Ikiwa ushahirimia hija, wafunga hizi siku ambazo kwamba ni kama kafara sasa walifanya, na tatu ndo zifunga kule, saba utakuja kufunga huko. Sasa kwanza ifahamike, si kula mtu kwenda kuhiji kwamba utakiwa achinje. Si kula mtu kwenda kuhiji kwamba alazimika kuchinja. Hakuna ulazima kuchinja kwa kula mwenye kwenda kuhiji. Sababu hija kuna sampuli, kuna ifrad, ni kuhirimia hija peke yake katika siku za haji. Mtu akiwa ni mufrid hachinji. Lakini vile vile kuna qiran. Qiran ni kuhirimia hija na umra pamoja. Sasa ukifanya qiran yatakiwa wewe uchinje. Vile vile kuna tamattu. Tamattu ni kufanya hija na umra, lakini ikawa umra umeifanya ndani ya siku za haji, kisha baadaye ukajifungua ukavaa nguo za kawaida mwezi 8 ukarudia tena mavazi ambayo ni yaumu tarwiya ili upate kuhirimia hija. Sasa hiyo mkulu wa tamattu, sababu ulipomaliza umra umefanya starehe ya kuvaa nguo za kawaida, kuitia manukato, na pengine hata kama ulikuwa na mkeo pia waweza ukaruhusiwa kupambana naye kimwili, wala hakuna mushkili wowote. Sasa hii ndio tamattu, maana yake kustarehe. Umemaliza umra ukaingia katika starehe, sasa pale utakiwa uchinje. Kwa hiyo kwanza tuondosha fikra kwamba kula mwenye kwenda Maka kwamba atakiwa chinja, hilo hakuna. Itategemea wewe mwenyewe katika zile sampuli za ihram. Ukihirimia kwa ifrad, ifradi mtu hachinji. Umehirimia ni qiran, hija na umra pamoja, labbaik allahumma hajjatan wa umra, pale utatakiwa uchinje. Qirani mtu huchinja, na Mtume alayhi salatu wassalam kwa dalili nyingi sana, na amezitaja Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi kwamba Mtume katika Hijjatul Wada kana qarinan, alikuwa amehirimia qirani, umra na hija amezitilia pamoja. Na ukifanya tamattu, hizi mbili ndo watakikana uchinje. Tamattu'i yatakiwa uchinje na qirani yatakiwa uchinje, lakini ifrada haina kuchinja. Sasa hili nalikariri kulifahamisha, tusiwe na mawazo kwamba kila mmoja kwenda Maka atakiwa chinje. La, mtu aweza kwenda Maka akarudi amefanya hija yake, hakutakiwa kuchinja. Amefanya ifrad akatekeleza amalu haji mpaka akamaliza, zikamalizika siku za hija, kisha baadaye ndo akaenda akafanya umra. Umra ile kama si siku za hija itakuwa ni umra tu, haitakuwa ni nini, haitakuwa ni tamattu. Kwa Kwa hiyo masala yana tafsil, masala yana uwazi wake. Hii ndio sura fupi katika hizi siku 7 ambazo kwamba zaongezwa na 3 zikawa ni 10. Hizi huzifunga mtu 3 akiwa huko katika haji, na bila shaka itakuwa yuko Maka. 7 ni akirudi, ikiwa amefanya tamattu'i na akashindwa ni kuchinja. Faman lam yajid, hakupata cha kuchinja. Maana kama amepata cha kuchinja, yeye hatofunga siku 3 Maka wala hatokuja kufunga siku 7 akirudi zake kwake. Hili ndilo jawabu la suala la kwanza. Suala la pili kidogo limenitoka, alisema ni nini? Naam,
Nitalikumbuka, nitakwambia Sheikh.
marhaba.